Mbalimbali, wapo mafundi seremala, wapo mawelda, wapo mafundi umeme, mafundi cherehani. Tatu, makofi na vigelegele kwake. Asante, asante.
Na stand ambao kwenye mbao hii hapa ni
Naomba kusema kwamba mahafali haya ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi ni ya 48. Wale ambao hawajui Chuo cha Maendeleo ya Wananchi nani mmiliki wake, hiki chuo ni cha serikali chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kilianza mwaka 1975. Wanafunzi ambao wanahitimu siku ya leo katika fani ya ufundi umeme ni 81. 81 ikiwa 66 ni wanafunzi wa kike, 66 ni wanafunzi wa kiume, lakini vile vile 15 ni wanafunzi wa kike. Vile vile katika wanaohitimu miongoni mwao ni wanafunzi wa fani ya mifugo. Wanafunzi hawa 9 ni wa kiume na 27 ni wa kike. Vile vile tunao wanafunzi ambao wanahitimu leo, wanafunzi wa fani ya ufundi makenika wako 28, wote ni wa kiume. Wanyoshe mkono, hao ni baadhi yao. Lakini vile vile tunao wanafunzi wa ufundi bomba. Nilisahau watu wa mifugo kuonyeshea mkono, naomba muonyeshe mkono. Watu wa mifugo, sije mkanuna bana. Watu wa mifugo mpo? Tunao watu wa fundi, vijana wa fundi bomba ambao wanahitimu leo wako kwa ujumla wake 95, ikiwa 65 ni wa kiume na 30 ni wa kike.
Kwanza naomba niupongeze uongozi wa chuo kwa kuandaa vijana hawa. Hongereni sana. Nimepita katika idara pale ya ushonaji, nimeona jinsi gani mnavyoshona. Nimepita idara ya umeme, magari. Kwa kweli nilikuwa sijaona shughuli nzuri ambayo imefanywa na uongozi wa chuo, lakini nawapongeza sana wahitimu, kweli mnaenda kulijenga taifa. Taifa la Tanzania linawategemea sana nyie, na elimu ya ufundi ndio nguzo, kwa sababu hata mtu ukipata chochote katika ajira, biashara, tunahitaji wataalamu. Kwa hiyo nyie mna jukumu kubwa sana la kuweza kwenda kuendeleza nchi yetu katika hii sekta ya ufundi ambayo ni wanasema ni elimu ya practical, ni elimu ambayo watu wanaisoma kwa kuifanyia vitendo. Kuna mengi sana kwa nyie vijana, hasa katika ulimwengu huu wa sayansi au ulimwengu wa dijitali. Mnapotoka hapa, zingatieni yale mliofundishwa na walimu wenu au wakufunzi na myaweke katika vitendo. Kuna mambo mengi ya kuepuka, kwa mfano rushwa, tamaa. Cha muhimu ni upendo kwa nchi yenu ya Tanzania, kwa sababu nyie mnategemewa zaidi sana.